Yapata maili 25 kutoka katika pwani ya Brazil ndipo kinapopatikana kisiwa ambacho hakuna mkazi yeyote anaweza kujaribu kusogeza miguu yake. Wahenga wanasema kuwa kwa mara ya kwanza kabisa mvuvi wa mwisho ambaye alikaribia maeneo ya kisiwa hicho alipatikana akielea katika maji ndani ya boti, huku damu ikiwa imetapakaa kila pahala. Kisiwa hiki cha ajabu kinafahamika kama Ilha da Queimada Grande, maarufu zaidi kama The Snake Island, na kimekuwa kisiwa hatari sana nchini Brazil kwa mtu kutia miguu yake kiasi cha serikali ya nchi hiyo kupitisha agizo la kuwa ni marufuku mtu yeyote kutembelea kisiwa hicho. Ripoti zinasema kuwa uhatari zaidi wa kisiwa hicho ni kuwa wanapatikana aina mbalimbali ya nyoka hatari zaidi duniani, akiwemo nyoka aina ya pit viper, nyoka hatari zaidi wanaopatikana Eurasia pamoja na Amerika. Aina nyingine ya nyoka wanaopatikana katika kisiwa hiki wanafahamika kama lancehead. Huyu ni nyoka ambaye anaweza kukua kwa urefu zaidi ya futi 1.5 hivi, na inaelezwa kuwa kwa makadirio wapo nyoka 2000 hadi 4000 katika kisiwa hiki. Kutokana na uwepo wa idadi hii ya nyoka ndiyo iliyofanya kisiwa hiki kujulikana zaidi kama The Snake Island, yaani kisiwa cha nyoka. Nyoka aina ya lancehead wanaopatikana katika kisiwa hiki inaelezwa kuwa wana sumu kali sana, na endapo atamuuma binadamu basi atakufa ndani ya saa moja pekee. Kisiwa hiki kwa sasa hakina makazi yoyote ya binadamu, lakini historia inaonyesha kuwa watu walikuwa wakiishi hapa kwa kipindi kifupi hadi mwanzoni mwa miaka 1920, ambapo kwa mujibu wa wahenga wa hapa, hii ni kutokana na mkazi wa kisiwa hiki na familia yake walipouawa kwa kuumwa na nyoka. Inaelezwa kuwa jeshi la wanamaji kutoka nchini Brazil hutembelea katika kisiwa hiki ili kuweza kuweka ulinzi na kuhakikisha hakuna mtu yeyote anayekaribia kisiwa hiki. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza ni kwa namna gani kisiwa hiki kimekuwa na idadi kubwa kiasi hiki ya nyoka, lakini mmoja wa wakazi wanaofahamu alisema kuwa nyoka hao waliletwa na maharamia waliokuwa wakitaka kulinda mali zao walizokuwa wamezifukia katika kisiwa hicho. Hata hivyo, ukweli ni kuwa nyoka hao wametokana na kuongezeka kwa kina cha bahari, na inaelezwa kuwa kisiwa hiki cha nyoka kilikuwa hapo awali eneo la Brazil, lakini kutokana na kuongezeka kwa kina cha bahari zaidi ya miaka 10,000 iliyopita, eneo hili lilitengana na kusababisha kuwepo kwa kisiwa hicho. Kutokana na nyoka wa kisiwa hiki kutokuwa na chakula chochote zaidi ya ndege, nyoka hawa wamejaliwa kuzalisha sumu kali zaidi na ili kuweza kuua aina yoyote ya ndege yapatikaye katika eneo hilo. Hata hivyo, imeelezwa kuwa ndege wa kisiwa hiki wameshayafahamu mazingira, hivyo inakuwa ni ngumu sana kukamatwa na nyoka hawa.